Hizi ni dalili tatu kubwa za kumaanisha kuwa familia yako iliabudu mizimu au kuna nguvu ya madhabahu na mizimu ambayo inaitesa familia yako. Namba moja, kuota ndoto ambazo huko porini na hauna msaada wowote katika pori ambalo upo, au kuota ambapo huko shimoni na hauoni msaada wowote. Hii inamaanisha kabisa kuna nguvu ya madhabahu na mizimu ambayo inatenda kazi kwenye familia ya kwako. Namba mbili ni umasikini uliopita kiasi katika familia, yaani hakuna kwenye familia mtu ambaye anainuka. Ukienda moja kwa moja kwenye kitabu cha Waamuzi 6 utaziona habari za mtu anaitwa Gideon. Gideon anavyofuatwa na malaika wa Bwana anasema, mimi kwenye familia yetu ndi mdogo, lakini familia yetu na kabila letu ndilo walio masikini. Kwa nini? Moja kwa moja unakuja kukuta baadaye baba yake na Gideon alikuwa anaabudu miungu na kulikuwa kuna madhabahu kwao ambayo inazuia mafanikio. Unapoona umasikini wako kupindukia, hakuna ambaye anaweza kuinuka, jua kuna madhabahu au nguvu ya mizimu nyuma yenu. Namba tatu, kuanzisha vitu na kuishia njiani. Unapoanzisha biashara haina mwisho, unapoanzisha mahusiano hayana mwisho. Chochote ambacho unakifanya hakina mwisho mzuri wa matokeo bora. Hiyo inamaanisha kabisa kuna nguvu ya madhabahu inayotenda kazi na operation ya mizimu, ancestral spirit, ambao wanatenda kazi kwenye hiyo familia. Kwa maana moja kwa moja anza kujikita kwenye maombi kuvunja madhabahu. Nitakuja na season 2 ya kukufundisha how to break altars. Shalom.